Tanasha ameamua kwenda mpaka nyumbani kwa Chibu Dangote. Ehe. Baadhi ya watu ambao walikuwa wanahisi ya kwamba hakuna maelewano kati ya Tanasha na Diamond Platnumz, naomba niwakumbushe tu, alishawahi kusema Simba mwenyewe, yani Diamond Platnumz, ya kwamba katika wanawake very smart but Tanasha is a very smart woman. Yaani ni mwanamke ambaye ana utulivu wa kipekee kwenye upande wa uleaji wa mtoto kati yake yeye pamoja na Tanasha. Ni baadhi ya maneno ambayo aliwahi kuyazungumza Diamond Platnumz, na mimi nakukumbusha tu uwe sehemu ya watu ambao pia watakuwa wameipata hiyo. Sasa leo kuna video hii ambayo unaitazama mwana has_billion, video ya kizazi kabisa, video ya wazazi ambao wameamua kuwalea watoto katika misingi iliyo bora zaidi. Hapa pembeni tunamwona Tanasha akiwa na mtoto, na kwa mbali ukitazama vizuri kwa mbali anaonekana ni Diamond Platnumz amekaa kwenye kochi. Sasa wabongo hawajawahi kuishiwa na maneno. Kuna baadhi ya watu hapa ofisini wakawa wananiambia has_billion, baada ya Diamond kuona video inataka kurekodiwa akaruka pembeni kidogo, akakaa zake pembeni, alafu then video ndio ikawa imetengenezwa. Lakini vinginevyo nje ya hapo kuna mambo mengine yalikuwa yanaendelea baina yao. Kwanza kitanda alicholalia Diamond, nikasema sio kitanda bwana, hilo ni kochi. Kochi alilolalia Diamond Platnumz liko mbali sana na ili kochi ambalo amelikalia pia Tanasha pamoja na mtoto wao, namzungumzia Nasibu JR, ni kubwa sana, which means kwamba huenda walikuwa wamekaa pamoja hapo. Ningesema cheni hizo mambo, wacha tusogeze story ya kwamba wawili hawa wamekaa pamoja na maisha yanaendelea, wakiwa wanaonesha co-parenting inavyoweza kufanyika kati ya wazazi wawili maarufu na maisha mengine akawa yanaendelea as well. Mimi yangu kazi waga ni moja, wanasema moja, kuhakikisha na kusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na baada ya kuweza kuipokea hii pia story nalazimika kuisogeza kwa ajili yako. Yapi ni maoni yako kuhusiana na hawa walezi ama wazazi wenza, namna ambavyo wanaishi kati ya Chibu Dangote bila kumsahau pia Tanasha? Niambie kwa njia ya comment. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.